Asubuhi na mapema. Mimi naona uumbaji wako Baba. Oh, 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 oh. Miti inatoa sifa na shangwe, milima inasema winuliwe.
Kaka Jesse, unatoka wapi?
Kwa kwenye party dada.
Party? Party saa hizi?
Ndio.
Kwanza nani kakupa funguo?
Nimetoka na funguo zangu.
Hivi kakaangu, hauna aibu kweli? Kila siku kwenye mapati. Kaka, unakufa na nini? Kipindi chenye tulikuwa tukiingia tunakuja hapa, ulikuwa unamtumikia Mungu, ulikuwa naomba, ulikuwa hata nasoma Biblia, lakini siku hizi hausomi kakaangu, eh? Kumbuka neno la Mungu linasema mtumikie Muumba wako wakati wa ujana wako, lakini wewe hamtumikie Mungu. Kila siku kwenye mapati, hata Sunday hauendi kanisani, unalala. Badilika mtoto wa mama. Hii Biblia hii inatufundisha mambo mengi, na ukikaa chini ukisoma itabadilisha maisha yako na utakuwa kijana mzuri, kila mtu atakuheshimu, pia jamii na taifa itakuwa na kutegemea wewe. Naamini unaelewa haya na utafanyia kazi.
Sawa dada, nimekusikia na nimekuelewa. Haya mambo ambayo dadangu ameniambia kweli yamenichoma moyo, yamenigusa kwenye moyo wangu kabisa. Lakini kweli hata mambo nayoyafanya mimi pekee sioni kama kabisa niko naendelea katika njia ipasavyo mimi kuenenda. Kabisa nimekumbuka wakati fulani tulikuwa tunaenda kanisani, tunasoma Bible, hata katika mambo ya jioni jioni tunakaa wote pamoja katika familia, tunadiscuss mambo ya Mungu. Lakini kwa sasa mbona simo katika njia hiyo tena? Naamini kuwa ni shetani ndio ameniongoza katika njia hii, na inabidi nifanye hatua ili nisimrudie Muumba wangu.
Amejibu.